Imeeleka uzuri hapo. Tayib. Lakini vile vile Saidina Umar huyu kana yuraqibu ahwala ummalihi shadidan alaihim la yatasahalu fi amri saghirin au kabirin wala yasmahu liamilin an yastabidda bira'yihi. Anasema alikuwa yuraqibu ahwala ummalihi, anawachunga na anakuwa karibu wale watu wake wanaofanya kazi alizowapa huko sana, lakini la yatasahalu fi amri saghirin. Saidina Umar alikuwa hapuuzi kwa jambo la mtu mdogo, jambo la mtoto mdogo alipuuzii. Akimpa ushauri atamsikiliza, akimwomba amsikilize atakaa amsikilize. Alikuwa hivyo, mtoto mdogo au kabirin au mkubwa, alikuwa hapuuzi. Mheshimiwa, na jambo nataka niongee na wewe, anatulia, anaongea mpaka anafika mwisho, kisha ndo anaweka utaratibu, bana, hili moja mbili tatu, hili ngoja tukafanye utafiti, hili hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza kawa hata anataka mtu anataka aongee na yeye au amsimamishe azungumze, kwa kuwa ana haraka yeye hawezi kusimama, si ndio? Yuko hivi, yani saa zote yuko hivi. Saidina Umar hakuwa hivyo, na Mtume Muhammadin hakuwa hivyo, Saidina Abubakari hakuwa hivyo. Tabia zao zilikuwa zinafanana. Wala yasmahu liamilin an yastabidda bira'yihi, na alikuwa hamsamehi mtu yeyote ambaye aliotoa rai mbovu. Alikuwa anamsamehe mtu ambaye anayetoa rai mbovu, anasimama nayo, anaitengeneza ile rai. Yaani ukienda na jambo lako ukatoa rai, atakusikiliza rai ile na hakurudishi kwamba haifai. Yeye anaifanyia kazi kwa wakati wake. Imeeleka eh? Huyo ndio Saidina Umar. Na insha Allah tutasimamia hapo kama kawaida yetu, tunasoma darasa moja tu, baada ya hapo tunakwenda kwenye maswali. Uongozi wa Saidina Umar ndio huo, tumeona alivyokaa kwenye madaraka, na ndani ya madaraka alikuwa na utaratibu wa